Mitatu. Pale msalabani kuna misalaba mingapi? Mitatu. Kuna Yesu wa kushoto, kuna Yesu wa kulia, kuna Yesu wa katikati. Wote wamesulubiwa pale. Na katika ile picha ya Yesu watatu, kuna watu wanamwabudu Yesu wa upande wa kushoto, kuna watu wanamwabudu Yesu wa upande wa kulia. Lakini mimi nakwambia hatujui wewe unamwabudu Yesu yupi. Yesu naye mhubiri mchana wa leo ni Yesu anasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini yule Yesu wa upande wa kushoto hajasema lolote, yule Yesu wa upande wa kulia hajasema lolote, lakini yule Yesu wa katikati aliyobeba laana pale msalabani alisema yote imekwisha, yote imekwisha, yote imekwisha. Unaweza ukawa Mkristo lakini haubadiliki, kumbe unaye Yesu wa upande wa kushoto. Unaweza kuwa ni Mkristo lakini haubadiliki, kumbe una Yesu wa upande wa kulia. Mimi nakueleza habari ya Yesu wa katikati. Huyo Yesu akikaa ndani yako anabadilisha maisha yako. Huyo Yesu akikaa ndani yako anabadilisha tabia zako. Huyo Yesu akikaa ndani yako. Sogeza maiki hapo, acha kutotoa macho. Haleluya! Kweli kwa Yesu unaweza ukaokoka lakini ubadiliki. Kuokoka ni kubadilika. Yuko Yesu anayebadilisha na yuko Yesu ambaye habadilishi.
Mtolee macho, naweza nikakusaidia kwenye ibada ya asubuhi na nitakuombea kama una pepo utaondoka una pepo. Kwa sababu namhubiri Yesu aliyegongelewa Kalvari. Alafu alisema imekwisha.
Imekwisha. Yesu wa upande wa kushoto amekufa hajafufuka. Yesu wa upande wa kulia amekufa hajafufuka. Lakini Yesu naye mhubiri mimi kafa, kafufuka, kapaa. Maana yake huyo Yesu anaweza akageuza maisha yako. Huyo Yesu anaweza akabadilisha tabia zako. Huyo Yesu, come on, come on, come on, come on. Ukiona mtu ambaye hajaokoka anamwabudu Yesu upande wa kushoto. Ukimwona mtu ambaye bado anakunywa kidogo usilewe, anamwabudu Yesu upande wa kulia. Ukimwona Yesu bado mtu anazini, anamwabudu Yesu upande wa kushoto. Maana yake upande wa kushoto, upande wa kulia waligongelewa pale msalabani ni waizi. Kama ukimwabudu mwizi utakuwa mwizi. Ukiona mtu anapigia debe kunywa kidogo usilewe, anamwabudu Yesu ambaye alikufa hajafufuka. Maana yake huyo Yesu hana ushindi. Ukiona mtu anapiga dhambi vita, huyo amekutana na Yesu katikati aliyomwaga damu msalabani akawekewa taji ya miiba. Maana yake lazima kutana na Yesu katikati aliyekufa kwa ajili yako.
Na ndio alimwambia yule mwizi, leo utakuwa pamoja nawe paradiso. Tunamwona yule Yesu katikati.